Mheshimiwa, ulisimamia vyema, ulitekeleza vyema, na kila mtu Mzanzibari yoyote wa chama chochote mwenye akili timamu, chaguo sahihi la miaka 5 ijayo anajua kwamba ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wako watu wanafikiri urais kila mtu anapata. Inashangaza, na hii ndio kuona ukubwa wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vidogo vidogo hivi. Chama cha Mapinduzi kinawaandaa vijana wakakuzwa, wakaelekezwa, baadaye wakaandaliwa kuwa rais. Na ndio maana tunapokuwa na rais Chama cha Mapinduzi, tunakuwa na rais wa kweli, rais mchapakazi na mfano mwema. Angalieni awamu zote 8 uongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais, hawa wenzetu wanahisi ukilala ukiamka kwenye ndoto unaweza ukawa rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, Zanzibar ili uwe rais kuna vigezo maalum vinazingatiwa kama vinavyozingatiwa maeneo mengine. Lakini kigezo cha kwanza, lazima mtu ambaye anaipenda Zanzibar. Tukisema mtu anayependa Zanzibar ni yule mtu ambaye anapenda maslahi ya Wazanzibari. Mheshimiwa Rais, umethibitisha na umepasi kwa zaidi ya 100% kwamba wewe ni kipenzi cha Wazanzibari. Hawa wengine wanafikiri urais huu ni urais wa vilabu, vile vilabu tu vidogo vidogo kule, inatangazwa tu anaitaka rais, anaambiwa wewe ndio ukawe rais. Huwezi kuwa rais wa nchi hii kwanza kama huheshimu watu, huna nidhamu kwa watu. Asili ya Zanzibar, Mheshimiwa, ni nidhamu na upendo kwa wananchi wa Zanzibar.